Kwa kuwa hapo Dar es Salaam mkuu wetu wa mkoa alileta mpango kuleta vifaa vya kuwasaidia walemavu na walemavu wengi sana wakajitokeza, ikionyesha kwamba kuna shida hiyo. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuhakikisha wanajengea uwezo walemavu kwa maana wa viungo, kuwaletea viungo ili wawe na uwezo wa kujitegemea wenyewe, na wale wa kusikia wapate viungo vya kusikia ili waweze kujitegemea wenyewe, na walemavu wengine? Serikali ina mpango gani wa kuwajengea uwezo ili kupunguza athari ya ulemavu kwa kutumia viungo bandia? Swali la pili.
Mheshimiwa, mbona umeuliza kwa nini mbili hapo? Kuna swali lingine tena? Maswali ni mawili tu. Na umeshataja kwa nini mbili, kwa hiyo maana yake maswali yako mawili. Wala nisije nikakosea kanuni hapa, itakuwa balaa. Mheshimiwa Ikupa Stella Alex, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa kwa pamoja ya Mheshimiwa Said Maulidi Said Mtulia, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Maulidi Mtulia kwa jinsi ambavyo anafuatilia masuala ya watu wenye ulemavu. Lakini pia ninaomba niweze kumjibu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imekuwa na mipango mingi kwa upande wa uwezeshaji kwa watu wenye ulemavu ikiwemo kuwapatia vifaa saidizi, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu mwenye ulemavu kulingana na aina yake ya ulemavu asipowezeshwa kwa upande wa vifaa visaidizi hawezi kujimudu. Na kwa kuliangalia hilo, serikali imekuwa ikitenga bajeti, lakini pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumekuwa tukigawa vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia sambamba na hilo, kwa kundi hili la watu wenye ulemavu, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri kama ambavyo nimeongea kwenye jibu langu la msingi, ni kwamba tumekuwa tukihakikisha kwamba tunawajengea uwezo kwa kuwawezesha katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kuhakikisha kwamba pia hata programu ambazo tunakuwa tunaziandaa zinakuwa ni jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Kwa swala la vifaa kwa watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Mtulia, tumekuwa tukilifanya kama serikali. Tunaona hata katika shule zetu tumekuwa tukitenga bajeti ambayo tunanunua vifaa visaidizi na kuvigawa kwenye mashule yetu, lakini haviishi tu kwenye shule, tunavipeleka hata kwa watu ambao sio wanafunzi.